Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, leo ni siku ya kwanza kufanya darsa katika msikiti huu kwenye eneo hili, na hatuendelezi ile darsa yetu tunayosoma kule Masjidu Sahaba, lakini hii itakuwa ni darsa mpya na tutaifanya kwa utaratibu mwingine. Ni darsa ya tafsiri ya Qur'ani, lakini tutasoma kwa kuanzia nyuma ya msahafu juzuu ya 30, alafu tutaendelea juzuu ya 29, 28 kwa mpangilio huo. Na kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi tukiswali huwa tunatumia hizi sura ndogo ndogo, na wengi wetu huwa hata hatuzifahamu maana yake. Kwa hiyo nimependelea au nimeonelea tuzisome hizi sura ndogo ndogo, alafu tutaenda kwenye sura kubwa. Kule tumeanza sura kubwa, tunakuja kwenye sura ndogo ndogo. Ala kulli hali tunaweza tukapata huku na huku, na kadiri tutakavyopata maarifa tutakuwa tunaboresha ibada zetu, na pia tutakuwa na ufahamu mzuri kwenye dini yetu kwa ujumla, kwa sababu sura hizi ndogo ndogo ndizo zilizofundisha akhlaqi. Ni sura nyingi yao zilishuka Maka, na sura za Maka hazikuleta habari ya sala wala zaka wala miamala, zilikuwa zinazungumza akida na akhlaqi. Kwa hivyo ni muhimu kwa jinsi jamii yetu ilivyochafuka na dini ilivyopotea mioyoni mwa watu, tukazifahamu na tukaweza kunufaika nazo kama walivyonufaika nazo masahaba. Kaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, dunia ilishapoteza dini, pamoja na kwamba tulikuwa tunaambiwa zipo dini zilizotangulia za watu wa kitabu, lakini mpaka Allah akatuma mtume mwingine akateremsha kitabu kingine, ni kwa maana vitabu vilivyotangulia kuteremka na mafunzo ya mitume waliotangulia kabla yake yalishapotezwa katika hii dunia. Kwa hiyo akaletwa mtume huyu kwa ulimwengu mzima. Makusudio ni kwamba watu walioshika dini zao walipaswa nao wamuamini na wamuheshimu na wamtii. Kwa hivyo wale ambao Uislamu ulikuja kuwakuta kwenye ujinga, waloishi zama za ujahilia, na wale watu ambao walionekana wana ustaarabu wa kiimani, wana dini ambazo asili yake ni vitabu vilivyopita, wote walikuwa wanalazimika kumfuata mtume huyu wa mwisho. Na kama tulivyopitia aya tofauti kwenye sura kubwa tulizoanzia kule, ni kwamba watu wa kitabu Mayahudi na Manasara na wao ni mukallafina katika kumkubali na kumtii mtume huyu na kufanya mambo yao kwa mujibu wa kitabu hichi kilichoteremshwa zama hizi, mtume ambaye yeye na kitabu chake wamezungumzwa kwenye vitabu vilivyotangulia vya Taurati na Injili.
Kwa hiyo alifanikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kubadilisha nidhamu ya ulimwengu na tabia za watu kwa sababu ya wahai aliyoteremshiwa. Na kwa muda wa miaka 13 aliyoishi Maka hakukuteremshwa maagizo ya ibada wala miamala wala wajibati mbalimbali, isipokuwa Allah alikuwa anajitangaza kutumia dalili na hoja, na watu wakafunzwa akida ambayo mu'min anapaswa kuwa nayo, na wakawa wanafundishwa akhlaqi, tabia, vipi mtu anatakiwa awe katika maisha haya. Kwa hiyo mengi katika hayo tunayapata kwenye sura hizi zilizoteremka Maka. Tutaanza nazo kwa kuanzia sura ya kwanza, Suratul Fatiha, alafu tutakwenda sura ya 114, Suratul Nasi, tutakuja sura ya 113, Falaki, na tutakwenda kwa utaratibu huo insha Allahu Taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Suratul Fatiha kwa bahati nzuri tulianza nayo katika darsa yetu ya Masjidu Sahaba kwa sababu ndo sura ya kwanza kwa utaratibu wa mashafu. Tulipoimaliza sura hii ya kwanza, tukaenda kwenye sura ya pili ambayo ndo tunaendelea nayo sasa, Suratul Baqara. Tukiimaliza inshallah, uhai ukiwepo, tutaingia sura ya tatu, Suratu Ali Imrani, kwa utaratibu kama huo. Kwa hiyo tumeshaisoma Suratul Fatiha, na tukiimaliza hii tutaingia kwenye Suratu An-Nas, sura 114. Kwa ufupi, kwa sababu tunasoma Qur'ani, kuna adabu ya kusoma Qur'ani tumefundishwa kwenye Qur'ani yenyewe. Allah amesema kwenye sura ya 16, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Unapotaka kusoma Qur'ani, kwanza taka ulinzi kwa Allah akulinde na shari ya shaitani aliyefukuzwa kwenye rehma za Allah. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla ya kufanya chochote ni kutaawadh, kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, nataka ulinzi kwa Allah anilinde na shari ya shaitani aliyebaidishwa na rehma za Allah. Qur'ani ni mwongozo wa maisha ya mtu, na shaitani ana ahadi kachukua kwa Allah, atawapoteza watu wote, hatokubali waongoke, kwa sababu yeye kapata laana, akamthibitishia Allah kwa kiapo, nitawapoteza wote. Aya hizo ziko nyingi kwenye Qur'ani ambazo shaitani Iblis kaahidi atampoteza binadamu. Sasa haitakuwa kazi rahisi, pamoja na kwamba akili yako itakutuma, mimi nimesilimu, ni Muislamu, na kusudia kufanya jambo la kheri la kumridhisha Mola wangu. Si kazi rahisi kwamba hiyo kheri kwa sababu unaifanya kwa kumridhisha Allah iwe rahisi, kwa sababu ina adui hatotaka uiendee kheri hiyo. Utakapojikusudisha kufanya kheri yoyote, lazima uhakikishe mbele kutakuwa kuna obstruction, kikwazo, kiziwizi. Na mmiliki wa vikwazo hivi ndo huyo shaitani. Kwa hiyo Allah akatufunza, ukitaka kusoma Qur'ani, na si kusoma Qur'ani tu, Ukitaka kufanya jambo lolote la kheri, kwanza muombe Allah akulinde na shari ya yule kiumbe ambaye ana lengo la kukuvurugia hiyo kheri, wewe usinufaike nayo. Kwa hiyo kwa muktadha wa kusoma unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kuanza kusoma. Na ukitaka kufanya jingine lolote lile la kheri, basi ili ubakie salama, muombe Allah akupe hifadhi au ulinzi, asije akakuvurugia kheri hiyo shaitani. Kwa hiyo ukisema a'udhu, maana yake ninajilinda. A'udhu, ninajilinda, kwa maana ninataka nilindwe, nataka ulinzi. Billahi, ulinzi ninaoutaka ni wa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo awe mlinzi wangu. Akulinde na nini? Mina shaitani rajim, anilinde kutokana na shaitani aliyelaaniwa, aliyetolewa kwenye ridhaa ya Allah, yuko mbali na radhi ya Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajimi, ninajilinda kwa Allah, yani ninamuomba Allah anilinde minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyebaidishwa na rehma za Allah. Kama hukufanya hivyo, huwezi kufanikiwa kwa lolote kwenye mambo ya kheri ya dunia hii ambayo yatakuwa yanategemewa kuwa na faida na akhera yako, kwa sababu shaitani kachukua ahadi, kamwambia Allah, araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Unamuona huyu kiumbe wako ambao ndo umemtukuza kuliko mimi, yani Adam, kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama tu, yani kaona kama ni muda mdogo, na ni kweli mdogo, sababu Allah anasema kiyama kiko karibu. Ukiniacha mpaka siku ya kiyama, nitatumia muda huo kuwapoteza kizazi cha huyu uliyemtukuza chote, watasalimika wachache utakaowalinda mwenyewe. Maana aliyelindwa na Allah hawezekanwi na shaitani. Shaitani hamuwezi. Lakini aliyekuwa hana ulinzi, huyo anakuwa ni prey kwenye kinywa cha shaitani, atamnyanyasa anavyotaka. Kwa hiyo kitu muhimu walichofunzwa waumini wanapotaka kufanya kheri yoyote, wajue nyuma ya kheri hiyo au mbele ya kheri hiyo kuna kikwazo, kuna uadui, kuna pingamizi. Wajielekeze kwa Allah mapema, wamuombe awahifadhi, awalinde. Watafanikiwa kuiendea hiyo kheri na wanufaike nayo. Ukufanya hivyo, utaiendea hiyo kheri, hata ukiiendea huwezi kupata manufaa, kwa sababu sheitani atakuharibia. Uone ndo nishafanya, kumbe ulichofanya kimeharibika, kiko nje ya viwango, hakikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kusema a'udhu billahi kabla ya kila jambo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hata tukianza kusoma au wewe ukianza kusoma, iwe nyumbani kwako iwe msikitini, ushatia udhu, umesema niko itikafu hapa msikitini, natumia huu muda angalau nipate juzuu moja, usije ukaghafilika kuomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Allah akulinde kwa muda huo utakaokuwa unataka kufanya khairi hiyo. Baada ya isti'adha, kinachofuata ni aya ya kwanza utakayoanza kusoma, na tunasoma Suratul Fatiha. Sura ya kwanza ina aya 7. Suratul Fatiha aya yake ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Umetaka ulinzi kwa Allah, na bila shaka Allah atakupa, sababu Allah si bakhili, hapendelei. Ukiomba kutoka moyoni kabisa, anakukubalia na anaprovide ulinzi kwako. La pili unalotakiwa kufanya Ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa hapa hii ni aya ya kwanza. Kwenye sura nyingine bismillahi haihesabiwi kuwa ni aya ya kwanza. Bismillahi ni aya kwenye Suratul Fatiha tu. Lakini kuwekwa hii bismillahi mwanzo wa kila sura pia ni mafunzo kwetu, kwa sababu iko kwenye kitabu cha mwongozo. Hii inatupa sisi taaluma ya kwamba kabla ya chochote tunachokifanya katika kheri, basi tutangulize kutaja jina la Allah. Tunafunzwa tukitaka kufanya chochote cha kheri kwa ajili ya Allah, ili tukisajili kikubaliwe kuwa ni ibada na tuweze kufanikiwa kupata kile tunachotaraji katika thawabu, lazima tukitajie au tutangulize jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukianza kusoma unaitanguliza bismillah, yani nakusudia kusoma na anza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah Arrahmani Rahimi, mwenye kureheme, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Unapotaka kula chakula, kabla hujala unaanza kusema maneno haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Maana yake nakusudia kula chakula hiki kwa kutanguliza jina la Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na chochote unachotaka kufanya, hata starehe yako ya nyumbani na mwenzako, unapotaka kwenda kwenye lile jambo usije ukasahau kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Haiwi hata kuingia chooni, kabla hujaingia unasema bismillahi, alafu ndo unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Bismillahi ni mwanzo wa kila jambo unalolifanya. Ukifanya hivyo ni kama umesajili hilo unalotaka kulifanya kwa Allah, aelewe unafanya nini na ajue unafanya kwa ajili yake, adhamini jambo lako hilo malipo. Kwa hiyo kwa sababu tunataka kusoma, tunasema bismillahi, tunaanza kusoma kwa jina la Allah, kwa kutanguliza kusema jina la Allah, kutaja jina la Allah. Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ni aya ya kwanza, ina maneno manne tu. Bismillahi arrahmani rahimi, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Allah ni ismu dhati, ni jina lake mwenyewe halisi, Allah Mola muumba wa ulimwengu huu. Kwa hiyo bismillahi ni kwa jina la Allah, unaliweka pale jina la Allah. Washirikina walikuwa wanajua umuhimu wa kutanguliza kutaka hifadhi kwa kutumia majina ya miungu yao. Kwa hiyo hata na wao walikuwa wana utamaduni huo, wanapotaka kufanya mambo yao wanaweza wakasema bismillata, bismil uzza, bismil mana. Walikuwa wanatumia mambo kama hayo. Kuja kwa Uislamu na wakatangaziwa ubaya wa kuabudu masanamu na wakatangaziwa Mungu wa haki anayestahiki kuabudiwa, wakapewa badala. Badala ya kutaja vitu wasivyopenda na kuridhia Allah, mtajeni Allah mwenyewe. Kwa hiyo wakahama kwenye mazoea na wakajifundisha kutumia maneno haya. Baada ya kushushiwa, walitakiwa wayathamini na wayatie kwenye matumizi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa baada ya kuelewa tuyathamini maneno haya na tuyatie kwenye matumizi. Unataka kupanda chombo chako cha usafiri, basi unasema bismillah. Unaingia nyumbani, unasema bismillah. Unataka kuvaa nguo, unaanza bismillah. Jizoeshe hivyo kwa jina la Allah. Arrahmani ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Arrahimi mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hivi ndo kwa Kiswahili huwa tuna tafsiri.
Lakini maana yake Ar-Rahman na Ar-Rahim ni majina miongoni mwa majina ya Allah yanayotaalaq na sifa zake. Allah ana sifa zake, zipo kwenye majina anayojiita. Amesema walillahi al-asmaul husna, Allah ana majina mazuri mazuri, fad'uhu biha, basi muombeni kwenye haja zenu kwa kuyatumia hayo majina yake. Una haja katika masala ya riziki, basi jina munasib anaitwa Ar-Razzaq, Allah. Una haja katika masala ya kutaka hifadhi, nusra, uko kwenye shari, unaogopa wenye vitisho, basi Allah pia anayo majina yanayofanana na hayo. Muombe kwa jina lake, ya Jabbar, ewe Jabbar. Kama kuna mbabe anakusumbua, basi mbabe zaidi ni Allah. Hiyo ni mifano. Kwa hiyo haya majina aliyoyatumia hapa Ar-Rahmanu Rahim, kama kwa maana yanafanana, kwa sababu yanatokana na masdari moja, Ar-Rahmatu, yanatokana na sifa ya Allah ya rehma, lakini sigha tu tofauti ya Ar-Rahmanu na Rahim imetumika. Asili ni moja, Ar-Rahmatu, rehema, lakini ikija katika sifa, jina linaloakisi sifa ya Allah Ar-Rahmanu na Ar-Rahimu ina tofauti, utayakuta ni majina tofauti. Utofauti wake ni kwamba ukitumia hili neno Ar-Rahmanu linaleta maana nyingine, na ukitumia neno Ar-Rahimu linaleta maana nyingine. Sigha ya neno Rahmani ni sigha ambayo inaonyesha jambo ambalo lipo kwa sasa, lakini linaweza baadaye lisipatikane. Sasa lipo, lakini si lazima liwe ni la kudumu. Hili Ar-Rahmani, sigha iliyotumika, yani ukiigeza na maneno mengine, huu mfumo wa hili jina una maana ya kwamba hii ni sifa au tabia ambayo sasa ipo, lakini kwa sigha hii si lazima iwe inaweza kuendelea au kudumu. Nitatoa mifano baadaye. Sigha ya pili Ar-Rahim, hii inamaanisha kwamba hii ndo sifa endelevu, ipo sasa na itaendelea kuwepo. Tuchukue hii sigha ya haya maneno ambayo yako kwenye sifa za Allah, ni majina ya Allah, lakini kilugha sigha ya Rahman, hebu tuiweke kwenye majina mengine au maneno mengine. Tuchukue maneno kwa mfano ghadhabu. Alghadhabu, alghadhabu ni neno la Kiarabu, hasira. Sasa alghadhabu ni kama hili tusema, tumelichukua hili neno kwenye neno arrahmatu, rehema, tukapata arrahman arrahim, lakini chimbuko lake ni rehema. Kwa hiyo na alghadhabu, hasira, tunaweza tukalichukua hili neno tukatohoa tukalitia kwenye hizi sigha mbili. Tukiichukua ghadhab tukaiweka kwenye sigha ya Rahmani, tutapata neno linaloitwa ghadban. Alghadhabu ni sifa au tabia, hasira, na mtu ndo anayekuwa na hii sifa, anaweza kuudhiwa akakasirika. Alghadhabu ni hasira, ghadhab. Lakini tukaiweka kwenye sigha hii ya Rahmani au sigha ya Faalani, tunapata neno ghadban. Kasema hadha rajulun, hadha rajulun ghadban, mtu huyu, hadha rajulu ghadbanun, Mtu huyu sasa hivi ana hasira. Ghadbanu maana yake sasa hivi hapa alipo tunapomuongelea sasa hivi ana hasira tele, ana tempa. Lakini sigha hii tumesema huwa haidumu. Kama sasa hivi ana hasira, hasira ni kitu baada ya muda mdogo tu kinaweza kikaondoka. Anaweza akapata mtu wake huyu aliyekasirika, akaja sasa hivi akamuongelesha maneno mawili tu akaanza kucheka, hasira yote ikafutika. Kama alikuwa ana shari ikaondoka. Watu walikuwa wanatetereka, wanataharaki, wakatulia kwa sababu ile hasira imeondoka. Lakini tukaichukua hii ghadhabu tukaiweka kwenye hii sigha ya Rahim, tutapata neno ghadib. Hadha rajulu ghadibun, mtu huyu ana tabia ya hasira. Hasira ndo maumbile yake. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi tunapomsifia hana ile hasira, yuko poa tu, mnasema anaongea na watu anacheka, lakini unapewa taarifa huyu mtu kuwa naye makini, ni mtu wa hasira, maumbile yake hasira, wakati wote kinaripuka. Tabia hii anayo mpaka atakufa, ni tabia endelevu kwa huyo mtu. Mmefahamu eh? Kwa hiyo sigha Rahman ni sifa miongoni mwa sifa za Allah. Hivi sasa ni mwenye rehema sana kwa viumbe wake, lakini kwa sababu tu ya kilugha, rehema alizonazo sasa msitegemee kwamba zitaendelea kubaki na muda mwingine unaokuja. Rehema zake kwa sasa, upole anavyochukulia mambo, anawavumilia wanaomuudhi, yanafanyika makubwa yanayomkasirisha, lakini akabaki anachukulia, anapotezea. Hiyo ndo katika sifa zake za Rahman. Kuna viumbe kaumba mwenyewe, kawafadhilisha, kawapa neema nyingi, hawamtambui, hawamshukuru, wanamkufuru, wanamfanyia asivyotaka. Lakini kwa sababu ya sigha ya Rahmani, hata kwa hao wanaomkufuru, wanaomuasi, wananufaika na hii tabia yake ya rehema. Anawarehemu wanaomtusi, anawarehemu wanaomkufuru, anawarehemu wanaomuasi, kama anavyowarehemu vipenzi vyake ambao wanamuheshimu, wanamtii, wanamuabudu. Kwa hiyo Ar-Rahman ni sigha ambayo sifa ya Allah aliyonayo hivi sasa ni mwenye rehema sana kwa viumbe wake, kwa mchanganyiko, kwa ujumla wao, wazuri wao na wabaya wao. Allah ni Rahmani. Mtu anakuwa kafiri, muasi, dhalimu, lakini Allah hamkatishii rehema zake na neema zake, ananufaika nazo kwa sasa. Lakini sigha ya Rahim pia ni rehema ya Allah, na hii ni tabia yake endelevu sasa na muda mwingine ujao. Kwa hiyo hii ya Rahim, wakati tuliposema hii ya Rahmani inaweza ikawa mbele isifanye kazi, ni kwa sababu hapa duniani ni mahala pa muda mfupi. Allah pia na yeye ana subira, na anasema yuko pamoja na wenye subira. Kwa hiyo rehema zake hizi kubwa amewapa viumbe wake wote wanaomkubali na wasiomkubali. Bado akiongea nao anasema nao kwa upole, kama kuwabembeleza: enyi waja wangu, basi tubieni, ombeni msamaha kwa Mola wenu. Kamtuma mtume wake Nabii Musa kwa mfano kwa Firauni aliyejiita Mungu, lakini kwa sababu ya jina hili Rahmani anamtuma Allah mjumbe wake, nenda kwa Firauni, ongea naye lugha poa, sema naye maneno laini, labda huenda akafahamu au akaogopa. Idhhaba ila firauna innahu tagha Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Ninakutumeni nyinyi wawili, wewe na ndugu yako, nendeni kwa Firauni, innahu tagha, hakika kapitiliza mipaka, too much, tena more than enough. Lakini mkifika, faqula lahu qawlan layyinan, semeni naye maneno laini, msiwe wakali kwa sababu kafiri, msiwe wenye maneno magumu kwa sababu ni mtu dhalimu. Qula lahu qawlan layyinan, semeni naye maneno laini, ongeeni naye kwa hoja, mpeni dalili, zungumzeni kistaarabu. La'allahu, huenda mkitumia utaratibu huo, huenda huyu kiumbe mwenzenu yatadhakaru, akafahamu. Mmezungumza naye kiungwana, huenda akafahamu. Dhikra ni remembrance, huenda yakamuingia akilini. Au yakhsha, au anaweza akaogopa, akajijua cheo chake kuwa yeye ni kiumbe, asivae mamlaka ya muumba, akajitangaza yeye Mungu. Mkiongea naye vizuri kwa hoja, anaweza akaogopa. Ni rehma ya Allah hiyo, chini ya jina lake Rahmani. Anafanya hivyo kwa sasa hapa duniani, anawarehemu mpaka wanaomkataa. Lakini hii sigha ya Rahim hii inaitwa ni rehma ndogo ndogo, hata kwenye tafsiri za Kiswahili, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wanatafsiri hivyo, wanamaanisha hii kubwa kubwa ni kwa sababu ina apply kwa wote viumbe wake hapa ulimwenguni. Kwa sasa anarehema Allah kwa viumbe wake wote hapa ulimwenguni. Lakini hii ya Rahimi inayotafsiriwa kwamba ni neema ndogo ndogo ni kwa sababu hii ni kwa baadhi tu ya viumbe wake watakaovuna rehema hii ndogo, kwa sababu ni ya upendeleo, ni kwa watu maalumu, waumini peke yao waliofanya vyema wakafanikiwa kwenda peponi. Hawa ndio watakaonufaika na hili jina la Allah la Rahimu. Kafiri hatokuwa kwenye jina hili baadaye kwenye ulimwengu ujao. Kuna hadithi mafuhumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah baada ya kuumba ameigawa rehema yake sehemu 100. Kwa lugha ya kitaalamu ya kisasa, rehema ya Allah yote kwa ujumla wake 100% ya rehema yake, 100% rehema ya Allah. Sasa rehema yake 100% ameigawa au ametoa 1%, yani moja katika mia, moja katika mia ya rehema za Allah ndiyo anayoitumia sasa hapa duniani. 1% ya rehema yake ndiyo anayoitumia sasa hapa duniani. Kwa hiyo 1% ndo akaiweka mpaka kwa wanyama, kwamba hata kuku akisikia mtoto wake kamkanyaga analia, anaondoa mguu kwa kumhurumia asije akamuumiza. Ng'ombe na mbuzi anakuwa na huruma kwa vitoto vyao, wanakuwa na huruma kwa vitoto vyao vichanga. Hatikisi miguu akiona mtoto wake yuko nyuma anatafuta chuchu ya maziwa kunyonya, asije akamkanyaga akamuumiza. Kwa hiyo rehema hiyo 1% ndio ina apply katika maendesho ya dunia hii yote, yeye mwenyewe Allah kwa viumbe wake, na mpaka akaiweka kwa viumbe wenyewe kwa wenyewe, wakawa wameumbiwa huruma. Huruma yote hiyo au rehema yote hiyo ni 1% katika rehema za Allah. Kwa maisha ya dunia hii tunaenda na hiyo 1% ya rehema ya Allah, lakini akhera kwa watakaobahatika kuwa maisha yao ya sasa ya mtihani wamefaulu, wamefanya vizuri, baada ya hisabu na malipo wakastahiki kwenda peponi. Huko peponi sasa Ile 99% iliyokuwa reserved plus 1 hii ambayo imetumika hapa, 100% ya rehema ya Allah ndo itatumika huko kwenye janna kwa watakaobahatika. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa watu wa janna. Mmenifahamu? Kwa hiyo ikiitwa hii Rahmani ni neema kubwa kubwa au rehema kubwa, ni kwa sababu kwa sasa ndo inatumika kwa wote viumbe wa Allah bila ubaguzi. Ukubwa wake ni kwamba ina apply kwa wote. Hii inayoambiwa ndogo ndogo ni ndogo kwa sababu inaenda kwa tapo maalum tu la watu ambao walishika imani wakaitendea haki yake, walipomaliza maisha yao ya mtihani duniani, akhera walikokwenda walikuwa wamefaulu. Hao ndo watakaobahatika na watakaonufaika na hizo asilimia zote za rehema ya Allah. Kwa hiyo hii Rahim ndo kama kubwa, imeitwa ndogo kwa sababu watu wa fungu moja tu dogo tu la waumini waliofanya vizuri. Na hii inaitwa Rahmani ikaitwa kubwa ni kwa sababu wananufaika nayo wote, wanaotambua na wasiotambua, wazuri na wabaya, wanaofanya taa na wanaofanya maasi, wote wanapata manufaa kwa sasa kwenye sifa ya Allah ya Rahman, kama alivyojitangaza Ar-Rahmanu allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Allah mwingi wa rehema ameelimisha Qur'ani, hatimaye kamuumba mwanadamu akamfundisha lugha, akaendelea kutaja na aliyoyafanya mengi huko nyuma mpaka mwisho wa sura. Kwa hiyo nadhani hilo limefahamika. Kwa hiyo tunasema tunaanza kila kitu bismillahi, kwa jina la Allah. Allah ambaye miongoni mwa sifa zake Arrahmani Arrahimi, ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote anastahiki Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Alhamdu ni sifa njema. Sifa, tukizungumza sifa, Kiarabu kina utajiri wa maneno. Lugha yetu sisi ya Kiswahili pamoja na lugha nyingine zina ufupi wa maneno. Kiarabu kina maneno mengi, na kila neno likitumika mahala huleta maana tofauti na kama lingetumika jengine. Kwa mfano, kwenye lugha ya Kiarabu kuna maneno ambayo yakiletwa kwenye lugha yetu ya Kiswahili huwa hatuna tafsiri, tuna tafsiri kwa maana inayofanana. Kwa mfano, hii sifa, ukikuta kwenye Kiarabu kuna neno linaitwa sifatun, tukilitafsiri kwa Kiswahili tunasema sifa, ni sifa vile vile. Sifatun ni sifa. Tunaweza tukasoma kwenye maneno ya Kiarabu tukakuta neno limeandikwa naatun, tukiambiwa tulitafsiri kwa Kiswahili tunasema sifa. Naat ya kitu ni sifa yake. Tunaweza tukasoma Kiarabu tukakuta neno limeandikwa thanaa, thanauhu, tutatafsiri tutasema kwa Kiswahili sifa zake. Thanaa pia sifa. Pia kuna neno kama ile hamdu, tukiambiwa litafsiri kwa Kiswahili tunatumia sifa, sababu Kiswahili chetu kina ukata wa maneno. Hatuna maneno ya kutafsiri naati tukaipa jina lake kwa Kiswahili, sifa tukaipa jina jingine kwa Kiswahili, hamd tukaipa jina jingine, thana tukaipa jina jingine, hatuna. Kwa hiyo ukiingia kwenye Kiarabu ukikuta limetumika neno fulani mahala, Hata kama kwenye lugha yetu litakuwa tunalitafsiri kama tunavyotafsiri jengine, lakini kimsingi maana huwa inabadilika. Sifa inayotafsiriwa kwenye neno hamd ni tofauti na sifa inayotafsiriwa kwenye neno naat, na ni tofauti na sifa inayotafsiriwa kwenye neno sifa. Wa halumma jarra. Kwa hiyo alhamdu, hizi ni sifa za hali ya juu za kipekee. Hazipaswi sifa hizi kunasibishwa na mahala pasipofaa. Ndio maana imewekwa hapa alhamdu. Hii haiwezi kuapply kwa watu wala kwa waheshimiwa ambao pia ni watu. Alhamdu, tahmid, hii inastahiki kwa Allah peke yake. Huwezi kumuhimidia mtu hata awe na cheo cha aina gani hapa duniani. Kwa hiyo sifa zinazoitwa hamd ni sifa ambazo zinaambatana na sifa za Allah kwenye uwezo wake, kazi zake na mambo yake anayoyafanya. Ukaichukua sifa ambayo anastahiki kusifika nayo Allah, ukaipeleka kwa kiumbe yoyote miongoni mwa viumbe, awe malaika, awe binadamu, awe jini, awe vinginevyo vyovyote vile, utakuwa umekosea. Umeiweka sifa mahala sipake, kwa hiyo umemtusi Allah. Kwa hiyo kama kuna watu walichonga masanamu yao wakasema hawa ni miungu wetu, tunawaomba, tunawaabudia, tunawataka msaada. Huwezi kutaka msaada kwa kiumbe. Yeye mwenyewe unayemtaka msaada, yeye muhitaji pia. Kwa hiyo hii sura ikatufahamisha, iliposhuka iliwakuta watu wako kwenye mazingira mabaya ya ushirikina. Miongoni mwa mafunzo waliofunzwa watu wakati huo, walielimishwa nani wa kumkusudia kwa ibada. Ibada usende kuabudu sanamu, yuko anayestahiki kuabudiwa. Msaada usitake kwa kiumbe, haswa msaada ambao yule unayekwenda kumtaka akusaidie uwezo nalo hilo jambo hana. Kwa hiyo kama hapa kwenye sura hii kuna aya inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, masala yote ya ibada tunayaelekeza kwako tu Allah, na kama ni kutaka msaada sisi tunalazimika kutaka msaada kwako tu Allah. Sasa wewe ukijitoa hamnazo, ukaenda mzimni kuutaka mzimu msaada au kuuomba mzimu haja, haja ambayo haiwezekani kutekelezwa na kiumbe yoyote, mtekelezaji wa haja hiyo ni Allah peke yake, itakuwa wewe umefanya kazi moja mbaya sana. Umekwenda kupeleka sifa ya Allah mahala ambapo sipo. Umekwenda kutaka msaada kwa kiumbe kwa jambo ambalo huyo kiumbe hana uwezo nalo, ni Allah peke yake ndo anayeweza kulifanya. Kwa hiyo imetufunza kama ilivyowafunza hao waliokuwa kwenye ujinga, na sisi tunaambiwa ndo tuko kwenye zama za elimu na ustaarabu. Aya inatufunza kuna mambo hayastahiki kupelekwa kwa kiumbe, mahala pake ni kwa muumba peke yake. Alhamdu, sifa njema zote lillahi, zinastahiki zirejeshwe kwa Allah, na sifa ndo zilizomo kwenye yale majina yake: Al-Khaliqul Bari'ul Mutasawwiru Al-Jabbaru. Ukichukua moja katika sifa hizo ukaipachika kwa kiumbe, kiumbe hafanani nayo. Hizo sifa zirejesheni kwa mwenyewe mustahiki, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndo hamd. Alhamdu kwa Kiswahili tunatafsiri kila sifa njema lillahi, anastahiki kusifiwa nayo Allah, na sifa zake ziko kwenye hayo majina 99 tunayofundishwa kwenye Qur'ani.
Hakuna mwenye uwezo wa kuvaa sifa ile yoyote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mzirejeshe kwa mwenyewe anayestahiki. Sasa mtu binadamu na akili yake timamu atikakaa mimi miaka 6 sasa hivi nimekaa na mke wangu sijapata mtoto. Basi wewe umeacha jadi kwenu, wewe unaambiwa urudi kwenye jadi yenu, utoke, upewe aina fulani ya mavazi, ufundishwe na maneno ya kusema, upelekwe kwenye mizimu yenu huko. Mkifika mnapiga hodi, yani mna adabu kweli kweli, hodi hodi wazee, ndo tumekuja. Mwenenu huyu alipozaliwa tulikukabidhi ni ulezi, mpaka sasa ana shida, hajapata mtoto. Kweli mzimu ndo utakupa wewe mtoto, na hiyo ni kazi ya kuumba, na Al-Khaliqu mmoja tu. Mzimu utakuwezeshaje wewe kupata mtoto? Lakini watu walivyopambiwa wenyewe wanaona wakaenda huko mambo yao yanakuwa, lakini wamefanya kosa, wamekwenda kuomba haja ambayo muweza wa kuitekeleza haja hiyo ni mmoja tu, wao hawakumtambua, wakapeleka maombi ya haja yao mahala ambapo hapana uwezo wa kuwakidhia haja yao. Kwa hiyo mradi ufahamu neno hilo, alhamdu lillahi, sifa njema zote na katika majina ya Allah. Rabbu ni Mola mlezi, linatokana na neno tarbia. Atarbia ni malezi, kama nyinyi mnavolea watoto wenu. Allah kajipa sifa hii kwa sababu wewe kabla hujaja hapa duniani, alipoandaa umbo lako tumboni kwa mama yako, wewe ulikuwa una mahitaji yako, mama hawezi kukukidhia wala baba hawezi kukukidhia. Hajakuletea tonge ya chakula mama huko tumboni, wala hajakutia drip ya kwamba hichi chakula cha mtoto. Allah kafanya mambo yake kizani, anakuumba huko kizani, haoni mtu huko. Yeye akajua kuseti mishipa yako, mifupa yako, akatengeneza macho, masikio, akavipa uwezo viungo hivyo wa kufanya kazi, hajaona yoyote. Ukazaliwa kila kitu kiko complete. Mpaka leo ukijiona hapo mzima, una miguu yako miwili, mikono yako miwili, una macho unaona, mishipa ya damu inatembea tangu tumboni kwa mama, mfumo wa damu haujabadilika. Moyo unapiga, damu inakwenda inarudi. Yuko mtayarishaji kakutayarisha hivyo. Mahitaji yako yote ya awali kaanza kukukidhia huko huko ulipokuwa tumboni. Unakula chakula, unakunywa maji, unavuta pumzi, unakwenda haja. Hayo yote hayakusimamiwa na baba wala mama. Sasa Rabu ni mlezi, na kazi ya mlezi ni mwenye kukimu mahitaji ya anachokilea. Allah yeye ndo aliyekuwa mlezi wako wa kwanza kabla ya baba na mama. Kwa hiyo yeye sio Rabu wa binadamu tu, kajiita Rabbil Alamina. Kama anavyowalea nyinyi binadamu akakidhi mahitaji yenu, ndivyo anavyowalea wanyama akakidhi mahitaji yao, anawalea malaika na anakidhi mahitaji yao, anawalea majini na anakidhi mahitaji yao, anawalea wadudu tu wadogo wadogo, hata nyinyi hawakutegemeeni kwenye vyakula vyao. Allah anawakidhia mahitaji yao wote. Kwa hiyo Rabu kwa sababu ni mlezi. Wewe ukiona mtoto wako unamlea, anahitaji chakula unampa, anahitaji nguo unamtafutia, anahitaji dawa kaumwa unatibia, anahitaji hichi. Kwa hiyo na Allah kwa viumbe wake anawakimu kwa mahitaji yao yote ya msingi. Akachukua hilo jina akajiita yeye ndo Rabbul Alamin. Kwa hiyo sifa njema zote lillahi, hizo anastahiki Allah. Mujue kila sifa kuiweka mahala pake. La Allah mpeni Allah, na la mwingine anayeruhusika kupewa la kwake mpeni mwingine. Watu wana misemo yao husema la Mungu mpe Mungu na la Kaisari mpe Kaisari. Alhamdulillahi, sifa njema zote zinazotaalaki na uwezo wa Allah basi apewe Allah. Lillahi, apewe Allah.
Watu wanafunzwa wawe na adabu hiyo, wamfahamu Allah na wampe haki yake. Rabbil alamin, huyo Allah ndiye mlezi wa walimwengu wote, viumbe aliyowaumba akaweka kwenye ulimwengu huu, yeye ndo mlezi wao, wanamtegemea. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, wanamuomba viumbe wake wa mbinguni na viumbe wake wa ardhini, bimaana wanamuhitaji na wanamtegemea viumbe wake wa mbinguni na viumbe wa ardhini. Kula yaumin huwa fi sha'nin, siku zote Allah yuko bizi, anakidhi mahitaji ya viumbe, anauendesha ulimwengu. Kila siku nyewe mnaiona dunia tamu iko shwari, inashughulikiwa hii, ina mwenyewe. Na nyinyi mmewekwa hapa, mmepewa majukumu, responsibilities, mnajitia hamnazo, mnafanya ovyo, mnavuruga. Mujue uwepo wa mwenyewe mwenye hii dunia, mumpe haki zake, heshima yake, sifa zake. Arrahmani Rahim, haya ni majina yale ambayo yametumika kwenye hiyo aya ya kwanza. Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Arrahmani Rahimi, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sifa njema anastahiki Allah, mlezi wa walimwengu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa sababu ya jina lake la Rahmani, dunia inaenda vizuri. Wakorofi wote, madhalimu wote wanafanya matanuzi, hawatosheki na vyao vya halali mpaka wanaiba na vya wengine. Na Allah hapendi uharibifu, hapendi tabia mbaya, hataki tabia za wizi. Lakini mijizi siipo, mpaka na yenyewe inajuana. Sema wametuibia kipindi hichi mamilioni mangapi, trilioni ngapi na nini, wanajuana. Na Allah hapendi hiyo tabia, lakini bado hakasiriki akachukua hatua za kukurupuka Allah. Ni kwa sababu ya jina lake la Rahmani. Anawafeva viumbe wake wakorofi na wazuri, wanaotii na wanaoasi, wanaofanya vizuri na wanaoharibu. Yani kama wanategemewa, labda kuna siku watafahamu, labda kuna siku watajirekebisha. Wanasubiriwa mpaka mtu akafa mkorofi tena, hapo inakuwa rehema ya Allah ndo kashaikataa mwenyewe. Lakini fursa anayo, madam yu hai hapa duniani, anayo nafasi ya kujirekebisha wakati wowote, akatubu, akafanya vyema, akawa katika watu wanaoridhiwa. Kwa hiyo Allah yeye ndo Rahmani. Arrahimi, tabia yake endelevu, yeye ni mwenye rehema. Maliki yaumiddin, Allah ndiye mmiliki. Maliki, ukiisoma mimu kwa alifu inakuja kwenye possessive case kwa wasemaji wa Kiingereza, yani mwenye kumiliki. Hiyo mimu ukiiondolea alifu, ukiisoma Maliki yaumiddin inakuwa ni jina, the name, anakuwa ni mfalme wa siku ya malipo. Ukisema maliki maana yake ni mfalme, maliki maana yake ni mwenye kumiliki au mmiliki. Kuna siku moja ngumu, viumbe wote tutahudhurishwa mbele ya Allah. Malaika watapangwa kwa safu safu, majini na binadamu ndo washtakiwa wa siku hiyo, siku ya Kiyama. Mambo yataenda kama anavyotaka mmiliki wa hiyo siku, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe siku hiyo ndo jaji, ye mwenyewe ndo shahidi, ye mwenyewe ndo wakili, yani kila kitu huko upelelezi ukenda umekamilika. Hapa unaweza ukakaa mahabusu miaka 10, 15, hata ukaenda mahakamani waambia upelelezi mheshimiwa haujakamilika, haujakamilika. Sasa kwa nini mmemshikilia huyu mtu na upelelezi haujakamilika? Tumo mbioni kwa sababu upelelezi mwingine unahitaji ushirikiano wa kimataifa huko nje ya nchi. Basi unaenda mahakamani unarudi. Lakini kwa Allah ukenda kila kitu kimekamilika. Siku hiyo ameimiliki mwenyewe, hahitaji mawakili, hahitaji kudanganywa na mashahidi wa kupanga. Ushahidi uko tena uliokuwa ushahidi fact Ushahidi halisi umeshaandaliwa, kila mwenye lake atakuta ushahidi wake, kesi zitaenda kwa uadilifu, hadhulumiwi mtu siku hiyo. Allah anasema la dhulma al-yawm, hapa leo hadhulumiwi mtu. Mambo yako yote yapo kwa maandishi, na kila ulichofanya hata kama ulikisahau utakumbuka tu. Utakumbuka tu mazingira, wakati na siku ambacho hicho kitu ulikifanya. Kuna siku inaitwa hivyo yaumuddin, siku ya malipo. Leo ni mahala pa kufanya, mnafanya mambo mbalimbali na mnajiona wajanja kwamba mengine sijaonekana, sijulikani. Ma kuna watu wasiojulikana hapa, lakini wakienda huko wanajulikana bwana, na ushahidi upo. Kesi zao zitaenda kwa wepesi tu. Aliyeimiliki hiyo siku ni huyu Allah subhanahu wa ta'ala, Maliki yaumiddin, mwenye kuimiliki siku ya malipo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo hakuna mtu atakuwa na mamlaka ya kumsaidia mtu mwingine. Wal amru yaumaidhin lillah, jambo la siku hiyo liko chini ya tasarruf ya Allah, Maliki yaumiddin. Naona tuweke hapo kwa leo. Tumesoma hizo aya 4. Kesho inshallah tutakuja kuimaliza. Maana tunasema hii tulishaisoma kule, hapa kama tunafuata procedure tu. Tunaanza sura hii alafu tunaenda nyingine. Kwa hiyo kwa ufupi hii ndo Suratul Fatiha, na tumesoma, tumepitia kwa ufupi hizo aya zake 4. Tutakuja kuendelea na aya zilizobaki 3 kesho. Ina aya 7 tu hii. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillah, sifa njema zile zote anastahiki apewe Allah. Msisifiane nyie, nyie mna mapungufu ya kila aina. Allah ndo mwenye sifa za ukamilifu. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Leo mpo kwenye dunia yenu inaenda vizuri tu. Kuna siku mnaondoka hapa, lakini hapa ni mahala pa kazi. Kuna siku ya kuja kupewa ujira wenu, malipo yenu kwa kile mlichokitenda hapa. Siku hiyo ndo ameimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma innaka qulta wa qawluka al-haqq ud'uni astajib lakum faha huna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatahu wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma muyassira kulla asir Fataisiru al-asiri alayka yasir ya man la yahtaju ila al-bayani wat-tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.